إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله. Amma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ilikuwa hamna haja ya kuendelea na mada, sababu shekhe wetu ameshamaliza jinsi ya utaratibu ya maisha ambayo tunatakiwa tuishi nayo katika dini yetu, lakini tumefuata na wajibu ambao kwamba lazima inapokuwa siku ya Ijumaa mmoja wetu asimame juu tuhusiane. Ndugu zangu, mada ambayo nitaifikisha kimuhtasari kwenu pamoja na mimi mwenyewe ni mada ambayo inayohusiana na talaka. Jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo wengi tunaishi hali ya kuwa tupo ndani ya ndoa, lakini jinsi ya utaratibu wa kuacha wake zetu hatujui tuache vipi, na jinsi ya kuacha wanawake hatujulikani tunataka tuache katika hali gani. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hili ni swala ambalo wengi tukiulizwa, tunaishi na wanawake hali ya kuwa si wake zetu, na wengi tunaishi na wanawake tunawaacha hali ya kuwa tunafanyia dhulma, tunawatoa katika misingi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tutaendelea kuzungumza mada hii kwa kukumbushana ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka tuishi katika utaratibu wa talaka, wa kuacha wake zetu. Ni utaratibu gani unaotakiwa? Ni misingi ipi inayotakiwa? Ni sheria zipi zinazotakiwa jinsi ili isabike ni talaka ambayo haina shaka wala haina jambo lolote lile. Ndugu zangu, kwa maneno ya haraka haraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabii, ewe Mtume, idha talaqtumun nisaa, pindi mnapoacha wake zenu, fatalliquhunna, waacheni wanawake, liiddatihinna, wakiwa katika hali ya tohara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo jambo hili akielezwa Mtume tumeelezwa wote. Unapotaka kumwacha mwanamke, mwache hali akiwa yupo katika hali ya tohara. Lakini Zao wasiwe katika eda zao. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akielekezwa Mtume, tunaelekezwa wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue mimi na wewe leo tukitaka kuacha wake zetu, tuwaache wakiwa katika hali ya usafi, tusiwaache wakiwa katika hali ya maisha, katika maumbile ambavyo wamekuwa wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapotaka kuacha wanawake tuhakikishe kwanza wako safi. Wa ahsul iddati, na baada ya hapo mtakiwa mudhibiti ile eda yao, mudhibiti eda. Mwanamke akae katika eda kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunawaacha wanawake kiholela holela, tunaacha mwanamke ajulikane yupo katika eda. Mwanamke kaachwa leo, kesho namkuta yuko barabarani na mwanaume mwingine. Mwanamke kaachwa leo, namkuta anafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayajulikani, mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo hayapo katika misingi ya Mwenyezi Mungu wala hayapo katika misingi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ndio utaratibu Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana hiyo anapoelekezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaelekezwa sisi wote tuwe katika hali kama hiyo. Wattaqullah rabbakum, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mola wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jambo kama hili tunatakiwa tuache wake zetu hali ya kuwa wako katika utohara, na tudhibiti eda zao, tuangalie utaratibu wa eda ukoje, utaratibu wa eda zao zikoje, kwa kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiache wanawake ili mradi tu wanawake wameachwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa katika hali kama hiyo tuache wanawake hali ya kuwa wako katika tohara. Hafidhnahu wa adadnahu, hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatueleza kwamba wamehifadhi maneno haya ambayo wamesomewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakahesabu maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watalaqu sunnati, na talaka inaendana na utaratibu ama na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ilivyokuwa. Mtume kaelekezaje talaka itolewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake ukoje? Anasema ayutalikaha tahiran min ghairi jimai, natakiwa umwache mwanamke hali ya kuwa yupo katika talaka, hasbiani min ghairi jimai, pasi na kufanyaje, na kumwingilia, yani hawe katika usafi tohara yake pasi na kumwingilia. Wayushhidu shahidaini, tena wakati wa kumwacha ushuhudilie mashahidi wawili, bwana fulani na fulani, njoo, nimemwacha mke wangu huyu. Kwa hiyo kwanza hali ya kuwa uhakikishe yupo katika tohara, yupo katika usafi wake, kisha unaita mashahidi, unamwacha. Ili hali hii tukishaijua, tutawaepushia mashehe hawa kila saa kesi, bana, mimi sijui, sijajua kama nimeachwa ama sijaachwa, sijui nimepewa talaka ama sijapewa. Katika hali kama hii, ndugu zangu, nikuombeni na kuiomba nafsi yangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kusoma sheria kama hizi na kuweza kuyajua mambo kama haya, kwa sababu ni mambo mazito, ni mambo ambayo kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaenda kuulizwa na tutabeba majukumu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, hadathana Ismail ibn Abdullah qala hadathani Malik an-Nafi an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi iliyotoka kwa Ismail mtoto wa Abdullah qala, amesema kwamba hadathani Malik an-Nafi, amenielezea mimi Nafi kutoka, amenielezea mimi Malik kutoka kwa Nafi an Abdullah ibn Umar, kwamba huyu Mke wake katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu akawa yupo katika hedhi. Fasaala Umar ibn al-Khattab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an dhalika. Umar ibn al-Khattab akamuuliza Mtume kuhusiana na hilo. Bwana Abdullah ibn Umar amemwacha mke wake hali ya kuwa yupo katika hedhi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaratibu unakuweje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Umar ibn al-Khattab, akamwambie Abdullah ibn Umar, mur falyarji'ha, mwamrishe amrudie huyo mke wake, thumma liyumsikaha, kisha abaki naye. Mwamrishe amrudishe mke kisha abaki naye, hata tatuhura, mpaka hawe nini, atoharike, awe tohara. Yani maana yake hedhi katike, awe tohara. Thumma tahidha, kisha apate hedhi tena kwa mara nyingine. Mwamrishe amrudie mke wake mpaka awe tohara. Akishakuwa tohara, kisha awe na hedhi tena. Thumma tatuhuru, kisha awe tohara kwa mara nyingine. Kwa hiyo huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alimwamrisha sahaba wake akamwambie Umar, Abdullah ibn Umar amrudie mke wake kwa sababu alimwacha ndani ya hedhi. Sio kwamba ukimwacha katika hedhi talaka inaswi, lakini kwa utaratibu unavyotakiwa kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwache mwanamke hali ya kuwa yupo safi. Thumma tathhur, kisha akatoharika. Thumma inshaa amsaka ba'dahu, kisha akitaka, sikishatoharika mara kwanza mara pili, akitaka atabaki naye. Wa inshaa talaka kabla an yamassa, na akitaka atamwacha kabla ya kumgusa. Akitaka atamwacha kabla fanyaje ya kumgusa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika utaratibu huo. Kwa hiyo yote yule ambaye anayefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimwache mke wako akiwa ndani ya hedhi. Jitahidi awe tohara, kisha ingie tena, awe tohara, kisha ingie tena, awe tohara, kisha ndofanyaje? Kama utaweza kwa muda wote kuvumilia. Hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fatilka al-iddatu allati amarahu Allah, hiyo ndiyo tohara ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, antutallika laha nisaa, kuwaacha nini wanawake. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha kwamba yeyote yule ambaye anataka kumwacha mke wake basi awe katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sisi wake zetu katika majumba yetu tunawacha vipi? Sababu ndugu zangu, talaka haiji wakati wa furaha, na wala talaka haiji wakati wewe umetarajia kwamba nitamwacha, isipokuwa kutokee magomvi, kutokee chuki, kutokee maudhi mbalimbali, ndipo utakapo kumwacha mke. Kwa hiyo sasa, kwa hali yote hii, sababu huwezi kumwacha mwanamke hali ya kuwa umelewa, kiutaratibu hiyo si talaka. Wala huwezi kumwacha mwanamke hali ya kuwa ni kichaa, umechanganyikiwa, kwa utaratibu hiyo sio nini, sio talaka, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapotaka kumwacha mwanamke uwe katika hali ya furaha na hali nzuri, hali ambayo ile talaka uwe na akili timamu, lakini usimwache mwanamke hali ya kuwa akili zako haziko sawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalieni utaratibu huu, na maelezo ni marefu ya talaka, lakini inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hali kama hii na tuweze kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu atalaka alhalul qayyim ni kifungo au ni kifungu, ni kufungua kamba zile ambazo zimefungwa, au ni kufungua katika kifungu cha ndoa ambacho mmekifunga. Yaani talaka ni kuachanisha ndoa ya fulani na fulani, ndio neno talaka.
Sallallahu alaihi wasallam an dhalika, kuhusiana na hilo. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Umar ibn Khattabi amrudishe mke wake, kisha abaki naye mpaka awe tohara, kisha ingie katika hedhi, kisha awe tohara. Sasa baada ya akamwambia thumma inshaa amsak ba'dahu, baada ya kuwa tohara akitaka atabaki naye, wa inshaa talaka qabla an yamassa, na akitaka atamwacha kabla ya kumgusa na kumwingilia. Fatilka al-idda, hiyo ndio tohara allati ambayo kwamba amara Allah, ameamrisha Mwenyezi Mungu antutallika laha nisa, kuacha nini wanawake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie somo hili tuweze kulifuatilia kwa utaratibu na tuweze kulifahamu kwa utaratibu, sababu wengi wanauliza, bwana shekhe, mimi nikimwacha mke wangu ikiwa katika hedhi inakuweje? Utaratibu wake ukoje? Sawa, ile ni talaka, inaswihi talaka, lakini kwa utaratibu anatuelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaache wake zetu wakiwa katika tohara, wakiwa ni wasafi, kwa sababu inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nguvu na akitupa swiha, afya njema, tutajaribu kuielezea talaka kwa kadiri Allah atakavyotujalia. Ndugu zangu, somo hili ni refu na somo hili kuna mambo mengi. Ndio maana nikasema kuna wengine tunaishi na wake zetu hali ya kuwa si wake tumeshawaacha kutokana na maisha ambayo tunaishi nayo. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahidul ahad al-fardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa ridallahu anil khulafa'ir rashidin khisisan min wadhil asril ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman dhin Nurayn wa Ali ibn Abi Talib wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka qaribul mujibu da'awat ya qadi al haja. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad innaka